Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume.
Ule wakati wa kuipeleka Injili kimataifa tena katika nchi za Marekani na Canada na Bishop Robert umewadia. Ndiyo wakati wa kuisaka tena roho moja huko nako. Sawa kabisa, ni wakati wa kukutana na yule aliyeitikisa dunia kwa Injili. Sasa amekuja kwenu tena baada ya kufanya mikutano mfululizo ya Injili ya nguvu ndani ya nchi, katika miji na vijiji. Mhubiri wa kimataifa Bishop Robert sasa anaelekeza majeshi ya Bwana kimataifa katika mataifa ya Marekani na Canada. Ratiba ya mikutano katika nchi hizo 2025 ni kama ifuatavyo. Safari itaanzia kule nchini Marekani mwezi wa 9. Bishop Robert atafanya mikutano ya Injili Amerika katika jimbo la Ohio, Marekani. Atakuwa na mikutano Dayton Kanani Bible Church na Cleveland tarehe 13 hadi 14 Septemba 2025, yani Jumamosi na Jumapili. Bishop Robert ataanzia mkutano pale Dayton. Mkutano utafanyika Dayton Kanani Bible Church kwa Bishop Fabrice. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 2500 W Third Street, Dayton, Ohio 45417. Bishop Robert ataendelea kuwapo hapo katika jimbo hilo la Ohio, ambapo atakuwa na mkutano mwingine wa Injili katika jiji la Cleveland. Mkutano huo utakuwa katika kanisa la Agano lililopo Cleveland kwa Pastor Palabumba Almasi kuanzia tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 9, yani Jumamosi na Jumapili mwaka huu 2025. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 11 205 Euclid Avenue, Cleveland, Ohio 44106. Baada ya hapo atakuwa na mkutano katika jimbo jingine la New York. Mkutano utafanyika katika jiji la Buffalo. Yes, Bishop Robert atafanya mkutano hapo ambao umeandaliwa University United Methodist Church pale Buffalo nchini Marekani kwa Pastor Onesphoro. Mkutano utafanyika siku za Jumamosi na Jumapili tarehe 27 na 28 mwezi Septemba 2025. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 410 Minnesota Ave Buffalo NY 14215. Baada ya kupiga mji wa Buffalo kwa Injili, mhubiri wa kimataifa Bishop Robert atakuwa na mkutano wa nguvu katika jimbo la Indiana. Yes, atakuwa na mkutano wa Indianapolis kwa siku za Jumamosi na Jumapili tarehe 4 na 5 mwezi Oktoba 2025. Mkutano huo utaambatana na ufunguzi wa kanisa la Kanani Indianapolis utakaoongozwa na Bishop Robert mwenyewe. Kumbuka, hili ni kanisa la pili kufunguliwa nchini Marekani, ambapo la kwanza ni Dayton Kanani Bible Church. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 29 26 E Washington, Santi, Indianapolis, In 46 20 1. Baada ya Indianapolis ataelekea katika jiji la Albany, jirani kabisa na Buffalo, kwa Pastor David, kanisa la Bethsaida lililopo Albany, New York. Mkutano huo mkubwa wa Injili utafanyika hapo hapo katika kanisa la Bethsaida kuanzia tarehe 11 na 12 mwezi Oktoba 2025, yani Jumamosi na Jumapili. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 405 Washington Avenue, Albany, NY, zip code 12206. Na mwisho kabisa, Bishop Robert atamalizia ratiba ya mikutano ni huko nchini Canada katika jimbo la Ontario ni Oktoba 18 na 19, yani Jumamosi na Jumapili 2025. Mkutano huo wa siku mbili utafanyika kanisa la Mission Pentecostal Seminal Church kwa Pastor Shoshi katika jimbo la Hamilton, Ontario ni nchini Canada. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 80 Ellis Ave, Hamilton L9H 4L9, Canada. Hewa mwenye kuteseka na mateso, magonjwa na shida mbalimbali zilizoshindikana kwa manabii na madaktari mbalimbali, Bishop Robert anamleta Yesu Kristo mwenye kukuponya na kukurudishia yote ulioibiwa na Ibilisi. Njoo upokee muujiza wako bure kabisa. Njoo ukutane na Bishop Robert uso kwa uso, ni hakika utapokea miujiza. Katika mikutano ya Bishop Robert inamiminika kama maji na ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.